Leo bwana hatuna mengi sana watu wa Sunshare, kwa sababu tunakuwa na uhakika na bidhaa zetu na tumetoa darasa la kutosha. Tunatumaini kwamba Watanzania wote 90% kama sio 100, kampuni ya Sunshare imewafikia na kujua ubora wake. Lakini leo tuna jambo moja tu, kuwakumbusha wale walioona na ambao hawakuona ile taarifa ya kukamatwa mabati feki aina ya IT5 geji 30. Nadhani ilikuwa ni mkoani Mbeya na Sumbawanga. Kwa hiyo nisiwe na mengi, ujionee mwenyewe ili uweze kupona. Lengo letu ni kufanya Watanzania tupate bidhaa bora ambazo zimekidhi viwango. Sio unapiga bati leo miezi 8 imepauka, umepoteza hela nyingi. Lakini lengo letu kubwa ni kuelimisha Watanzania, kwa sababu sisi tunafanya kazi na watu weupe, lakini sisi ni Waafrikani wa Tanzania, ambapo natakiwa tutoe sapoti kwa Watanzania wenzetu. Hii ndiyo maana ya kuwepo sisi kutumikia katika Sunshare na kutoa habari zote ambazo zinahusu kampuni ya Sunshare. Kwa hiyo nawapeleka moja kwa moja muweze kutizama wenyewe kile kilichotokea. Nadhani ilikuwa ni 2016 2017. Tunakumbushana tu.
Tumekuwa tukitembelea wasambazaji, watengenezaji na wauzaji wa mabati yanayozalishwa hapa nchini na yanayotoka nje ya nchi. Lakini katika mabati ambayo katika wauzaji ambao tumewatembelea na wasambazaji, tumekuta mabati yanayouzwa ambayo hayakidhi kiwango, na kutokana na hali hiyo imetulazimu tuyaondoe sokoni ili mlaji asipate madhara yoyote kwa kutumia bidhaa ambayo haina kiwango, na wataalamu wataeleza zaidi kwamba athari ya mabati haya ni nini. Kwa kawaida sisi mdau wetu mkubwa ni mzalishaji, na kiwango kinapoanza kutekelezwa wadau wanaitwa, na wadau wenyewe ni hawa wazalishaji wa bidhaa hizi, na tumeshakaa nao vikao mara kwa mara, na barua imeandikwa kwa hao wazalishaji kwamba mabati ya mgongo mpana au ya msaudhi geji 30 hayaruhusiwi kuzalisha, lakini kutokana na sababu zao wenyewe wameendelea kuzalisha mabati haya, na sisi kama Shirika la Viwango Tanzania, sheria inatulinda na lazima tuyaondoe sokoni kutoka kwamba kisheria hayaruhusiwi kuuzwa, na ndio maana tuko hapa na tunaondoa ili yaweze kuharibiwa.
Mabati haya tuliyokagua katika eneo hili la Sumbawanga yana idadi ya 3181. Thamani yake ni milioni 76. Mabati haya ya geji 30 ya Msaudhi hayaruhusiwi kuzalishwa kwa mujibu wa viwango vya Tanzania. Kiwango cha halisi ambacho kimewekwa ni kuanzia geji 28. Kuendelea kuzalisha mabati ya geji 30 kwa aina hii ya bati ambazo wanaziita IT ni kinyume cha sheria, kwa sababu mabati haya yana upungufu katika ubora wake, sio imara kutokana na kwamba migongo yake inakuwa mbalimbali, kwa hiyo flexibility inakuwa sio nzuri. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba watumiaji wa mabati au walaji wanapata bati ambazo zitakuwa imara na ambazo zitaweza kudumu katika ujenzi wa nyumba zao. Wito wetu na ushauri tunaotoa kwa walaji au watumiaji wa bati, wanapokuwa wanataka kujenga nyumba zao, wajitahidi kufuatilia bati ambazo zinakidhi viwango, hasa kama anataka kujenga kwa kutumia hizi bati za migongo mipana au msaudhi, achukue bati yenye geji kuanzia 28 kurudi chini.
Na leo tumekamata bidhaa za mabati ambazo hazikidhi matakwa ya viwango ambazo ni jumla ya bati 3181 sawa na bando 196 za mabati ya migongo mipana IT5 geji 30.
Kwa mujibu wa kiwango chetu cha mabati ya aina hii kinakataza uzalishaji wa mabati yenye geji 30 ya aina hii ya IT5.
Wazalishaji.
Wazalishaji ambao bidhaa zao zimeonekana kwenye hili soko la Sumbawanga ni Yalin Group International ambao wako Dar es Salaam, lakini pia kuna mabati ya Kiboko Pre-Coated nao pia wako Dar es Salaam. Kuna mabati ya aina ya Covermax yanayozalishwa na Alaf Limited branch ya Mbeya, lakini pia kuna mabati ambayo yanatoka kwa mwingizaji wa mabati kutoka China anaitwa Steel Searcher kutoka Dar es Salaam. Kampuni hiyo iko Dar es Salaam pia.
Hapa kuna hawa TBS wamekuja kukagua, wakakuta kuna mabati ya msauzi ambayo watu wengi wanaita msauzi ya mgongo mpana, wakasema kwamba hayakizi viwango, ni geji 30, kwamba inatakiwa kuanzia geji 28. Ombi letu tunaomba haya makampuni yanayozalisha hizi bati ili waturudishie gharama, kwa sababu ukiangalia hii ni hasara kubwa ambayo tumeingia.